Hizi embe hizi. Hey! Jamani, shoga yangu, karibu. Karibu mwaya. Hai, vipi?
Safi udugu wangu, niambie.
Vipi shoga yangu, mbona asubuhi asubuhi yote? Ndo kwanza mwenyewe nimefungua hapa sasa hivi, nilikuwa sokoni nienda kufuata mzigo wa maembe uliniishia. Niambie, mbona uko hivyo kwema?
Shoga yangu wewe acha. Yaani hapa nilipo nimevurugwa. Si unaelewa nikikwambia nimevurugwa? Yaani nimevurugwa shoga yangu, majanga matupu.
Umevurugwa? Umevurugwa na nini tena sasa hivi asubuhi yote hii? Au unadaiwa kodi ndugu yangu? Na kama unadaiwa kodi tufanye mishemishe tu hapa nikukopeshe ulipe.
Shoga yangu si bora hata ingekuwa hiyo kodi. Maana ningejua basi nahangaika kushoto kulia na itafuta napata. Yaani swala kubwa ambalo linanichanganya ni kuhusu Naa. Yaani huwezi kuamini shoga yangu, Ima ni amecharuka. Si unaelewa nikikwambia kucharuka? Ni amecharuka, anataka Naa arudi kwa baba yake. Yote 9 10 leo asubuhi ameondoka ameniachia nauli. Anasema akirudi asimkute na nyumbani.
Ndugu yangu, kuna watu wana roho ngumu sana. Kwanza ngoja nikuulize kitu. Hivi huyo Ima ana akili sawa sawa kweli? Huyo na anakula kiasi gani? Eh? Au katika kile kitanda pale nyumbani kwenu analala nafasi ipi kusema kwamba Ima yeye hatoenea? Eh? Aiza labda huyo na anavuta oksijeni ipi kusema kwamba yeye Ima hiyo oksijeni anayovuta naye yeye anaikosa? Ha! Jamani, huyu kaka ni ibilisi, ana roho ngumu huyu. Sijapata kuona.
Yaani shoga yangu, sijui hata nikuelezaje. Maana sasa hivi Ima amekuwa kama muimbaji kuhusu swala la kurudi nyumbani. Akitoka verse, akirudi chorus. Sijui unanielewa? Yaani imefika stage shoga yangu sielewi nifanye maamuzi gani. Ima wangu nampenda. Nampenda tena sana. Mtoto wangu na ndo nampenda, unajua shoga yangu. Yaani jinsi gani nimehangaika naye. Nampenda sana mtoto wangu na siko tayari kuwa naye mbali. Wewe mwenyewe unajua hilo. Na hali yangu ndo kama hii, nafanyaje rafiki yangu? Wewe mniambie, vaa viatu vyangu nafanyaje? Yaani mwanzo sielewi.
Ndugu yangu. Kinyozi. Shoga yangu, kuna kinyozi kweli hapa, maana yule alitoka kalalamika.
Usijali, tulia.
Alafu nimekumbuka kitu, najua ni bora wakati ananyolewa si tujadili eh. Hivi hapa kwenye huu mtaa wenu ukiangalia haraka haraka, biashara gani naweza kufanya nzuri?
Biashara huku mtaani kwetu. Huku mtaani kwetu shoga yangu, vijola. Ukifungua duka la vijola, mama umetajirika.
Keko. Huku kila kona vijora. Kila kona nayopita nakutana na duka la vijora, alafu nifungue tena vijora sasa ndo nitafanya nini?
Tatizo sio duka la vijola, tatizo mitaji. Unakuta mtu anafungua duka, mtaji wake ni mdogo, na ndio maana watu wanaenda Kariakoo. Lakini ndugu yangu wewe ninavyokuaminia.
Ni kweli, ni kweli.
Au unasemaje shehe?
Sister, nikwambie tu kweli. Yaani huku mtaani biashara ipo sana huku Swahilini. Tatizo kubwa watu wengi kufahamu kwa hivi mtu anataka vijola viwili au vijola vitatu. Watu wakuja 30 20 wanataka sare. Wewe una, lakini huku ukija na msingi wa kutosha. Umefungua fremu yako, umejaza mzigo wa kutosha. Raia wakija hapo, wakija 30 20 wanapata sare zao muda huo huo. Sasa watu wana haja gani tena? Hamna haja kwenda Kariakoo wala Tandika. Mimi nakwambia sister.
Nimekupata. Sasa ngoja tufanye hivi, ngoja ile jambo nikakae nikafikirie ni namna gani niweze kufanya, si ndio? Sasa tufanye hivi, wewe nije namba yako. Alafu mimi nitakutumia wewe, nitakutumia message au nitakupigia uweze kusave namba yangu wakati nitaka filamu unisaidie, unaonaje?
Fremu zinapatikana, nina mdalali wengi sana huko. Keko, utampa namba yangu. Sawa?
Limeisha.
Haina shida.
Limeisha ndugu yangu, wewe tia mpunga tu, yani mambo yote yanaenda.
Vinawezekana, watu uoga tu, unajua tu kuwekeza wanasikilizia. Mtu kachukua yeye, kachukua vikoba 27,800, hata kafungue frame na yeye Madela. Umeelewa? Yaani inakuwa kama ya yucho fulani yani. Yaani kama sawa watu hawako serious na biashara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawashindaga watu. Unaelewa vizuri? Unaona? Unaona ki nini? Eric, unaona?
Naitwa Eric.
Ah, Eric. Oa, ni mtu wa Kinyamwezi sister. Ah, wewe unawaka waka sana. Yaani skuli yule akiingia huko. Oya oya. Napo fresh kabisa. Eh, safi. Safi.
Anko, simu yako ina magame.
Game hapo sawa. Wewe ngoja nikumalizie. Utacheza sawa? Hata simu yangu.
Eric. Hem, tulia uniolewe.
Sawa, simu yako ni charge sawa. Naweza kunywa fresh.
Anapenda magemu.
Toka mnaanza kunyoana hapo game. Hapa naweza fresh.
Sijui, yani sielewi, yani mpaka anakuja hapa shogangu, sijui cha kufanya mimi, yani sielewi.
Basi basi. Naelewa. Naelewa sana. Najua inauma. Lakini angalia ndugu yangu, tazama maisha yako. Maisha yako ni kama yangu tu. Nakumbuka ulitoka kijijini ulikuja mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Umefika mjini ukakutana na Shebi, akakupa kazi. Ndio ile mtoto unamlea nyumbani. Eh? Angalia maisha yako. Usikubali kumaliza mboga kwa siku ya leo. Angalia bajeti ya kesho. Utafika vipi? Kama hivyo Ima kashasema hamtaki mtoto. Mchukue mpeleke kwa baba yake. Angalia maisha yako, maisha ni magumu. Na vipi? Ima si alisema anataka kukuoa wewe?
Ndiyo. Alisema atanioa lakini mpaka nitakapojifungua. Na shogangu, wewe unajua kikwazo kikubwa ni Shabani. Yaani mimi mwenzenu niko njia panda, sielewi nipite kushoto, kulia au nibaki katikati, sielewi. Sielewi jamani.
Basi nyamaza shoga yangu. Najua. Najua kama inauma, najua. Lakini kwa nini usifate ushauri wa Ima aliyokuambia? Hebu kumbuka jinsi gani ulivyoaswa katika maisha. Umehangaika na tumbo lile mpaka umekuja umejifungua. Eh? Shebiru yuko wapi? Hajakusaidia kwa kitu chochote kile. Maisha yako yenyewe kama ya kwangu mimi. Mimi cha kukushauri, mchukue mtoto mpeleke kwa baba yake. Kama uliweza kuhangaika na tumbo mpaka ukajifungua na kila kitu mpaka mtoto kumlea, babake si yupo yule? Kama yeye hawezi kumlea, ana shangazi zake, ana wadogo zake, ana mabibi zake, ana ndugu zake huko Mbwinde huko. Anaweza akawachukua akampeleka huko Mbwinde akaenda akamlea mtoto wake. We vipi? Changamka wewe. Yeye anaishi maisha yake kule, anakufikiria wewe, anakujua wewe huku.
Basi taratibu shogangu.
Taratibu nini na wewe umezidi kuzubazuba. Haya maisha bwana, umekuja mjini kutafuta, kuja kushangaa magorofa wewe. We vipi?
Shogangu, kweli.
Hebu njoo tulijadili, maana mimi peke yangu hata siliwezi kuliamua. Tunafanyaje?
Hapo hakuna la kufanya zaidi ya kumuita.
Nabii tumuite Marabia naye.
Kweli lazima tumshirikishe.
Marabia. Mama Rabia.
Abe.
Hebu njoo mara moja. Ishakuwa zito. Nimekuita hapa shogangu ili tuweze kujadiliana. Leo Tatu ni siku yake ya kutoka. Na jina lake halijakamilika. Na ambaye hajakamilisha jina la mchezo ni Mwamvita. Katika majina matatu anayocheza ametoa hili, mawili hayajakamilika. Je, tunafanyaje?
Atakuelewa kweli yule.
Ndio tushauriane anielewe.
Hapa hakuna cha kushauriana, hapa ni kumuita na kumwambia. Yeye ni binadamu ataelewa.
Atakuelewa, yule ni binadamu.
Yaani natamani hata kama ningekuwa nina hela mimi ningejazilizia hii pesa nikampe lake ikiwa kamili. Lakini mimi namwanzaje?
Muite umwambie. Yeye si binadamu. Hajui kukosa. Na mtu amesema ataitoa. Na saizi ndo kwanza bado jua halijachwa. Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Tatu. Tatu.
Nini?
Mwanangu nakuita, samahani.
Nini?
Wala hakuna shida mwanangu, nataka tu nikufahamishe kuhusu mchezo. Si unajua leo mwanangu unatoka.
Najua.
Sasa majina yako yote mwanangu yamekamilika, lakini bado jina la mtu huyu mmoja halijakamilika. Na ameahidi kwamba jioni atalikamilisha. Mwamvita katoa jina moja.
Sikiliza bwana.
Kisu.
Kisu kimefanyaje?
Maana
Kwa hiyo, yani umeniita hapa unakuja kuniambia kwamba
Mwamvita si anacheza majina matatu?
Najua hilo. Kwa hiyo yani unataka kusemaje yani? Yaani kwamba majina mangapi hayapo?
Mawili ndo hajakamilisha, lakini ameahidi kwamba mwanangu atalipia jioni.
Ah, bwana sikia bi mkubwa. Wewe usiniletee hizo habari. Umenielewa? Wewe ni kijumbe. Lakini wewe naona ni kijumbe wa mchongo. Yaani mimi nimejipanga nipokee hela zangu za mchezo, nikazibezibe mashimo sehemu ambapo nimepoacha wazi. Sasa hizi unaanza kuniambia kwamba hapa kuna majina fulani bado hayajatimia. Mimi nikuelewe nini?
Lakini si ameahidi.
Huyo Mwamvita yuko wapi?
Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho.